Harmonize anakuambia itokee wamemroga, labda ngoma haijaenda kimataifa sawa, lakini bado itamfanya habaki kuwa msanii moja kati ya wasanii wa East Africa ambao wamefanya kazi na msanii kutoka nchini Marekani. Anasema kwa kumbukumbu yake wanaweza kawa ndo watatu au wawili hivi, hakumbuki vizuri, lakini ukiwa unaweka listi yako usisahau kwamba Makonde pia anatakiwa kukaa kwenye listi yako. Anakwambia put bad boy Konde boy. Oh, yeah. Hatari. Karibu sana. Kumbuka Harmonize anachozungumzia hapa si kingine bali ni ngoma yake ambayo anaiachia kesho, I Made It, akiwa na Bobby Shmurda kutoka nchini Marekani pamoja na BN kutoka Kenya. Yeah. Harmonize ana brag na hii ngoma. Mbona mtakoma? Yaani kama mlikuwa hamjafanya mawasiliano na Harmonize vizuri vizuri kuhusiana na yeye kuachia hii ngoma, fanyeni naye mawasiliano kwa sababu I know him. When it comes to promotion, he knows how to promote his music. So, here we go again. Anakwambia basi tufanye wameroga. Hiyo ngoma haijaenda kimataifa, lakini we mwekeni kwenye moja kati ya wasanii ambao wamewahi kufanya kazi na wasanii wa Marekani. Karibu sana. Mimi niko na Mtash Motors, wao wanakwambia miliki gari ya ndoto zako kwa kufika ofisini kwao tu. Utamiliki gari unayoitaka kwa bei nafuu sana, lakini gari kali kutoka kwao. Kabla hujafika ofisini kwao, nakushauri tu ungepita kwenye Instagram account yao, wanafahamika kama Mtash Motors. Angalia gari ambayo utaipenda kule, ili ukifika kule uokoe muda, mambo yasiwe mengi. Lakini pia ukifika kule ukagundua kwamba gari unayotamani kuimiliki haipo pale, wao watakusaidia kuagiza. Yani utaagiza, utatoa kwanza 50% ya gharama za gari, and then baada ya gari yako kukufikia utamalizia 50%. Na kizuri ni kwamba ukifanya manunuzi ya gari kutoka kwao, wao wanakupatia usajili wa gari yako bure kabisa, wanakupa bima ya mwaka mzima bure, wanakupa free fire extinguisher pamoja na triangle. Unataka nini rafiki yangu? I know unataka vitu vizuri, si ndio hivi? Make sure unawacheck sasa hivi. Ofisi yao inapatikana pale Makumbusho, Akachube Road. Lakini pia unaweza ukawapigia kupitia simu namba 0717 712 221. Wao wanaitwa Mtash Motors. Niko nao hapa. Yeah, wanazidi kunifanya nijisikie raha kweli kweli. So yeah, nilikuwa nakwambia kuhusiana na Harmonize na ngoma yake ya nani? Ya I Made It hii. Anakwambia haamini kama inakuja kesho, yani haamini. So ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye posti za kawaida kabisa pale. Ameandika maneno marefu kwa herufi kubwa. Ameandika hivi: tuseme wameroga haijatusua duniani. Akacheka, anasema ile itakuwa ishaniweka kwenye kundi la wasanii wa East Africa waliofanya ngoma na msanii wa Marekani wachache sana. Na anasema na kibongobongo Tanzania sina uhakika. Anasema sina uhakika sana kama ni wawili au watatu in the history of Bongo Flava. Siku ukiwa unataja majina yao usimsahau Bad Boy Konde. It's big day tomorrow. Can't wait, I made it. Na kwenye caption ameandika tomorrow Bobby Shmurda, BN na Makonde. So yeah, Harmonize anazidi kutukumbusha kwamba hilo goma lake linalokuja ni bara bara, yani ala, we unacheza nini? Yani tuseme mmeroga ngoma haijatusua kimataifa, yani ikaenda mbele zaidi, lakini bado inamfanya abaki kuwa kama mmoja kati ya wasanii kutoka East Africa wenye kumiliki ngoma na wasanii wa Marekani au na msanii wa Marekani. Una chochote cha kumwambia Harmonize? You know where to drop your comments, darling. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry, but you can call me Hey Girl, I'll be there. Drop your comment. Bye bye.